Kwa majina mimi naitwa Kindamba Namlia, ni afisa habari wa Namungo FC. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua tuliyofikia. Mechi yetu ya Sudan haikuwa mechi nyepesi, ilikuwa ni moja kati ya mechi ngumu sana. Jamaa kipindi cha kwanza walikuwa aggressive sana, walikuwa na shida sana ya matokeo, na hiyo utaiona kwenye scoreboard. Tunakwenda half time ni 3-2, lakini kipindi cha pili tuliweza na sisi kuwa win baada ya mabadiliko yaliyofanywa na mwalimu. All in all, tunakwenda kwenye hatua inayofuata ambayo kimsingi tunasubiri wale watakaokuwa drop out kwenye Champions League. Malengo yetu sisi tunakwenda group stage. Huyo ajaye naye tunampiga, tunakwenda group stage. Tunakwenda group stage. Tunaomba Watanzania waendelee kutuunga mkono. Tunaomba Watanzania waendelee kutuombea. Tuwe na huu utamaduni. Sisi tumelearn kitu Sudan. Watu wanapenda timu za kwao, wana ugomvi wao ndani wakicheza wenyewe. Akija mtu kutoka nje, wote wana join kutaka kumuua yule aliyekuja. Tuchukue huo utamaduni, tuchukue huo utamaduni, ndio utamaduni wa wenzetu. Kama hapa sisi sasa hivi tumekuja kuisupport Simba. Tunataka Simba ipate matokeo. Simba ikipata matokeo, Tanzania inakuwa imepata matokeo. Kwa hivyo kwa Namungo FC, hii ni Namungo ambayo sisi tutaka kuiona kiwanjani. On papers Namungo ni kubwa kiasi hicho. Tulikuwa tunataka kuiona kiwanjani na inshallah heri imeanza kuonekana kiwanjani. Tutakaporudi kwenye ligi usishangae tukawapa watu hamsa hamsa, usishangae tukawapa watu sita sita. Kwenye michuano ya kimataifa kwa kweli experience ni nyingine kabisa, ni tofauti na ligi ya kwetu. Kwanza kwenye cost, kucheza mechi moja ni very costful. Haijalishi unacheza nyumbani au unacheza away. Kucheza mechi hizi za kimataifa ni very costful, haijalishi unacheza wapi. Hilo jambo la kwanza. Pili, regulation ni ngumu sana. Kwa mfano sasa hivi kuna hiyo kitu ya COVID. Huwezi kuamini sisi kwetu imetugharimu a lot of dollars kupima hiyo COVID, na hapa nyumbani pia inatugharimu.
Mabadiliko kwa Tanzania Platinum, ametoka mchezaji jezi
Lakini tatu, kuna jambo la masuala ya kanuni, vitu vya kuvizingatia.
nambari 10 Kumalo Denzel,
Kwa hivyo inatusaidia experience kwa wachezaji, inatusaidia experience kwa makocha, lakini pia tunavuna uzoefu kwa ajili ya management.
anaingia mchezaji jezi nambari 7 Rafael Muguziwa.
Hicho ndio kitu kikubwa tunachokipata kutoka kwenye hii michuano ya Afrika.